Nimeamua hivyo. Hayo ndo maisha niliyochagua. Wewe huwezi kuninyanyasa namna hii.
Sikunyanyasi Mwanamke unashuka, nimeleta rangi umepaka kichwani.
Kwa sababu niko kwako.
Sasa hii nyumba si tunaishije?
Nasemaje hii kwanza nyumba ni ya urithi. Huwezi kunipelekesha kama gari bovu.
Hey! Kama unaona nakupelekesha, faida nyumba yako unajiua.
Tena nitashukuru Mungu. Wewe unajua ukifa mimi napata mtaji.
Safi.
Nasema hivi mimi najiona
Nakufa na watu watajua umeniua wewe.
Kufa. Kesho watu ni daftari la kaa upande huu, daftari upande huu na latembea mtaani. Wewe mimi napiga hela wewe, jiue.
Yaani mimi ndo mita yangu hii.
Ah. Sasa kuna dada mmoja anaitwa Katalina, unamfahamu?
Ah, Katalina huyu wa mtaa hapa? Eh, namfahamu.
Sasa hivi yule mwanamke yuko na nani? Mimi nampenda kichizi.
Katalina sana jamaa yake yule HD. Yule ndo jamaa yake mwanzo alikuwa hawaishi lakini sasa hivi wanaishi kabisa hivi kupika na kupakua.
Sio jamaa ambaye ana kisogo. Huyu mwanamke mimi nampenda ile kinyoma. Na kama endapo nikasikia labda umeachana hivi labda na jamaa kaenda kuishi mbali huko au labda nikasikia jamaa amevuta ni amededi. Ah, mimi namuoa Katalina.
We, unasemaje?
We vipi tena huko?
Kwa wewe unakaa hapa mtaani unatamani wake za watu, si ndio?
Umeona sasa kaka umeniharibia.
Wewe unafanya nini huko juu?
Napunga upepo.
Oh, upepo upi huko juu?
Wewe na kuhusu nini?
Haya.
Na ndio maana mimi nikawa najiuliza, mimi ni wa kutoka na kamba nyumbani mpaka kwenye mti. Nashangaa hata Katarina anibembelezi. Kumbe umenipiga kipapai.
Sasa ushuke basi kaka. Mbona ana kitanzi?
Kamba ile si kamba ile kitanzi kile.
Nendeni bwana. Na wewe ni mshirikina ndio maana unavaa tracksuit kiangazi. Na mtaa huu unahama.
Na iko kitanzi lazima uambe. Bwana anatoa. Wewe fanya mazoezi tu uko juu. Kumbe Israeli naye anafanya mazoezi hapo na kwa umejirahisisha.
Sasa mwai Katarina. Wewe.